Najua hii mlima iko na kura milioni 6 na vile ninaona itaenda milioni 8, na hii kura imeamua, haijaamua itachagua nani, lakini imeamua na nani itafukuza, si ndio? Sasa Ruto is cornered from the mountain, from Lower Eastern, from Western, Nairobi, Coast, he is cornered. Amejipata pahali Moi alijipata 1992. Moi had been cornered in 1992, lakini akakuwa mjanja sana, na sisi hatukuwa tumeerevuka. Akakuja hapa mlimani. Hii kura ya mlima ilikuwa imemkataa yote, vile imekataa William Ruto leo. Akapanga njama, akajua ndio nipite, lazima nigawanya hii mlima, lazima nifanye kila kitu nigawanya hii mlima. Akafanya yake na wazee na nani na intelligence. Matiba akasimama, akapata watu yote ya Murang'a, Kiambu, Nairobi na Nakuru. Kibaki akasimama akapata kura ya Nyeri, Kirinyaga, Laikipia, Meru and Embu. Jaramogi akasimama akapata ya Nyanza. Matiba akapata 1.4 million. Kibaki akapata 1 million. Jaramogi akapata 900,000. Ukijumlisha yote 3.3 million. Moi akapata 1.9, akawashinda wote. That is what happened. Hatukuerevuka. We repeated the same mistake in 1997. Sasa kutoka hapo ndio wazee waliketi na watu ya kanisa wakasema, hapana, sisi ni wajinga. We are the majority, lakini tunagawanya. So 202 tukasema hakuna kugawanya, watu wote wakakuja pamoja, ndio Kibaki akapata 3.6 million against ya Uhuru ya 1.8. What is happening today? William Ruto na watu yake wanasema the only way they can have a chance ya kujaribu ni kugawanya hii kura ya Mlima Kenya. Isipogawanyika hata hakuna haja ya kusimama, kwa sababu hii milioni 7 ikiwekwa ya Ukambani milioni 3, ya Western milioni 4, ya Coast milioni 2, si ameenda nyumbani? So ile kazi yako naye ni vile atagawanya hii mlima, na ile mtu nazuia yeye kugawanya hii mlima ni kamuti hapa wa Munyoro kanaitwa Riggy G. Sasa hii mtu lazima awelekezwe makobora na fitina ati ni mkabila. The problem of Kenya is not tribalism. The problem of Kenya is theft of public resources, misappropriation of public funds, violation of human rights, killing of Gen Zs, selling of public assets. Lakini Ruto ana shift narrative ati shida ya Kenya na ukabila. There is no community that has a problem with any other community. So anataka kugawanya hii mlima ndio aone kama atang'ang'ana. Naye mimi na watu yangu tumekaa ngumu. In 2013 tulikuwa naunga Uhuru Kenyatta mkono. Peter Kenneth akasimama, alipata 40,000. Martha Karua akasimama, sijui ngapi. The mountain had decided ya kwamba kura yake itaenda kikapu mo. This election that is coming, I want to assure you, Dr. Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, take it from me, speaking from the mountain. Hii kura ya mlima itaenda kikapu moja. One. Kama kuna mtu atataka kusimamisha hapa Murang'a atapata kura 15,000, si ndio? Akisimamisha mtu hapo Kirinyaga apate 8,000. Akisimamisha mwingine, ile watu yote Ruto watasimamisha, tukijumuisha hao tutawapatia 50,000. Alafu 7 million tupeleke kwa kikapu mo. That is the issue. That is why they are fighting me, because I am firm and I've talked to my people. Na hii watu wananisikiza.
Nĩmũnjiguaga mũtinjiguaga? Eh?